पापा, अगले महीने नासिक में एक रेस है, आप मुझे उधर ले।
Sasa kwa mtoto yuko busy anaangalia mashindano ya magari.
में अच्छे मार्क्स ले आओगे तो जरूर ले जाऊंगा।
Baba anasema siku mechi ikitokea mashindano ya magari nitakupeleka.
Thank you पापा, you are great.
Asante baba, you are great.
थोड़ी देर रेस देखने दो ना please.
Mimi napenda sana kuona race live.
Come on.
Mara simu.
वाह।
कभी आ रही हो? कहाँ हो तुम?
पापा, मम्मी को बोलो ना जल्दी आने के लिए। Yes.
हाँ, वो ठीक है।
Okay, sawa.
TV देख रहा है वो।
Na yuko hapa anaangalia TV.
Bye.
Okay, bye. Nafikiri simu mkewe.
Okay पापा, good.
जाओ बेटा जल्दी।
Chirag kalale kwa sababu ya kesho.
Okay.
Ghafla anainama tu, alikoswa risasi mtoto. Eh bwana. Abhay Singh anavamiwa ghafla nyumbani kwake mzee na watu wasiofahamika. Kidogo Chirag angepigwa risasi mwanae wa kiume. Sasa anahama chap. Kwanza ananusuru maisha ya mtoto. Ha. Akazima taa. Pigwa risasi mzee. Alitafuta baso lake liko mkali bwana Sunil Shetty. Cheki hizo zinapita tu. Waro. Ha.
Strong boy, हाँ?
Okay. Strong boy. Anampiga busu mtoto asije akapiga kelele.
अच्छा सुनो, good boy.
Sasa sikiliza, good boy. Usiogope, sawa? Nenda hivi. Mtoto kwa makini. Ha. Yera akachomoka na mtu mzee, kapora ile bastola. Kumekucha. Cheki mambo sasa. Sunil Shetty mzee wa makombora. Eh? Washa. Wanamvamia simba kwake.
Hey,
Chiragi
strong boy.
akamba strong boy. Ko safi.
Hey,
Usijali.
strong boy.
Kazi yake ni kazi hatari sana. Sometimes inahatarisha maisha ya familia yake. Baada ya muda wale majambazi walipoteza maisha.
पता चला इसके बारे में?
Mama baadaye anakuja. Tamani atakulia. Maana hatari kama paka nyumbani unafuatwa. Yeye anaweza kujilinda, je, familia itakuwaje? Ikazi imekuwa hatarishi kwake. Sasa tunakuja kwa mkali bwana Mukesh Rishi. Alijua adui yake pekee alibaki ni Mukesh Rishi au Davidi.
Rathore साहब,
Alikuja kumfuata gerezani na akaomba nafasi ya kuongea naye. Unajua anafahamu kwamba jamaa na gengi kubwa uraiani. Kwa hiyo huenda kuwa akiwa kule kule gerezani anaagiza watu. Sasa akaomba nafasi ya kuongea na huyu mtu ambaye anajua ni adui yake.
क्यों बुलाया आप उनको यहां पर?
Umeniitia nini ese?
ये बताने के लिए कि तेरा हिसाब बहुत कमजोर है। मेरा इस दुनिया में सिर्फ एक है,
Katika dunia niko peke yangu,
लेकिन तेरे बहुत सारे हैं।
lakini pia naye adui mmoja tu,
22 रिश्तेदार है तेरे।
na sina mwingine, ni wewe peke yako.
मुझे ज़बानी याद है।
Sasa nimekuja kukuonya. Nikamwambia unakosea.
जेल में तो हवलदार भी हवा में उड़ता है।
Mimi niko jela
जिस दिन
nahudumiwa na mawandari, yani makoplo.
वो जो तेरा एक है ना, देख।
Ila kumbuka ulinitendea nini. Nilipewa. Kamnyonga kwanza.
आइंदा कभी गलती से भी मेरे बच्चे के बारे में सोचा।
Ukiwa uko jela endelea kufikiria jinsi ya usalama wa familia yangu, sawa? Takuja nikuue. Asio unafanya nini? Eh? Alimuonya, alikuja kumuonya tu Mukesh Rishi akae mbali ya familia yake. Takuja mnyonye mafua. Ha. Sasa nazidi kumchanganya Mukesh Rishi zaidi. Okay. Leo mzee mkubwa anamuita Shikari. Zilikuwa zimebakia siku chache kabla kutoka jela. Zile siku zilikwisha, leo ndo siku yake kutoka jela. Sasa kabla kutoka jela, Mukesh Rishi alimtafuta akamwambia, Shikari, najua unatoka.
Shekhar, मेरा एक काम करेगा?
Uko tayari kuifanya kazi yangu?
एक आदमी को टपकाना है।
Kuna mtu mmoja nataka umuue.
पैसा
Sema bei.
बोल।
Sema.
उसका नाम नहीं जानना चाहोगे?
Jina lake unataka kulifahamu? Ni moja kati ya maadui zako pia.
Abhay Singh Rathore तुम्हारा है।
Anaitwa Abhay Singh Rathore. Huyu jamaa ni adui yangu mkubwa. Je, kusikia Abhay Singh Rathore aligeuka. Naye ana uadui na huyu mtu. Miongoni mwa watu walisababisha kuja hapa ni huyu Abhay Singh Rathore, bwana Sunil. Wewe unacheka nini?
ACP की किस्मत पे हंस रहा हूँ।
Anasema wewe pia na bahati sana.
इतने चाहने वाले हैं।
Kufa sio rahisi. Kwa kama unataka afe inabidi upange dau kubwa mzee.
अभी बाहर नहीं जा सकता। तुम बताओ इस
Wewe sema hii kazi utaifanya kwa shilingi ngapi? Acha hadithi.
ये काम तो मैं फ्री में करूंगा।
Hii kazi mimi nitaifanya bure.
मैं जानता था।
Mimi nafahamu.
मेरा भाई जॉन तुम्हें love birds night club में मिलेगा।
Kuna mtu mmoja anaitwa John, kakangu na ndugu yangu mwingine anafanya kazi night club.
Abhay Singh Rathore जिंदा।
Atakupa ramani jinsi ya kumpata Abhay Singh Rathore na anaishi yuko Koreani.
नहीं बचेगा, उसे मारूंगा जरूर।
Anasema sitamkosa. Kufa lazima afe.
रुला के।
Tamuua ujamaa. Basi Suni, bwana J ametoka, bwana Shikari ametoka zake jela. Sasa anakuja kumtafuta mtu mmoja anaitwa Johnny, atampa mwelekezo nini afanye ili afanikishe kazi, lakini pia je kutaka pesa nyingi sana kutoka kwa Mukesh Rishi dhidi ya Sunili kwa sababu pia naye ana uadui naye. Kwa alipotoka cha kwanza alikuja hadi kwenye hii klabu. Sasa Johnny alishapata hizo habari, alipomwona tu mkali alifahamu kipi kifuatacho ITV.
और ये दो बॉल भी।
चिराग, तुम
Sasa huku mama amemletea mwanae zawadi mingi tu.
क्यों लेकर साथ police officer क्यों जा रहे हैं?
हाँ वो भी तो।
Anasema mliahidi leo mnanipeleka picnic, kwa hiyo lazima twende picnic.
वरना पता नहीं ACP साहब को कब टाइम मिल।
Sasa SP atakuwa na nafasi kweli?
अपने कल की जगह किसी और दिन जाए तो कैसे रहेगा?
Kwani tusifanye kesho?
मगर आपने प्रॉमिस किया था।
Lakini vipi kuhusu ahadi zako ambazo zitimiliki?
Promise तो किया था लेकिन मुझे कुछ जरूरी काम।
Nilikuahidi, lakini kuna dharura imejitokeza.
पर जाना भी तो।
Kila siku dharura haziishagi.
अभी तो जरूरी।
Ni kweli dharura haziishi.
जरूर जाएंगे।
Sasa nyi wote
हमेशा ऐसा करते हैं, पहले प्रॉमिस करते हैं और उसके बाद
kila siku anatoa ahadi zake hazitimii.
मैं खाना नहीं खाऊंगा।
Chakula sili, siendi shule.
अब देखो।
Sasa bi, angalia mtoto atakula hali tena shule haendi tena.
Okay बाबा, okay.
Okay.
No, हम पिकनिक जाएंगे और कल ही जाएंगे। Are you happy now?
Takupeleka picnic. Sasa una furaha?
Dad in the world.
Na mimi nakupenda. You are the great dad.
This mom, of course.
Good.
Mara ghafla simu.
Hello.
Hello.
Inspector कदम बोल रहा हूँ।
Inspector Kadam mnaongea.
Information मिली है कि शेखर जेल से छूट गया है।
Information zimekuja kwamba Shikari ameshatoka jela.
खबर मिली है उसके मुताबिक आज सवेरे छूटा है sir.
सवेरे छूटा और तुम रात को 9 बजे मुझे इन्फॉर्मेशन दे रहे हो।
Basi fuatilia anafanya nini, yuko wapi, uniletee taarifa zote kamili.
Okay.
Okay, poa. Anajua habari za Ajay. Alihitaji kupata taarifa zake kamili. Sasa polisi wako pale nje wanamwekea ulinzi Sunili, maana ni afisa. Lakini alipotupa jicho fresh alimuona Shikari. Shikari ameshatoka, ashapewa kiasi cha fedha cha matumizi siku mbili tatu, yuko mawindoni kwa sasa tayari kumdondosha mkali bwana Abhay Singh Rathore. Sunil anamjua akatoka nje chap, maana alimuona hapa getini. Anatoka nje jamaa ameshaomba yani kafika hapo getini akamwomba askari wake kiberiti, akawasha fegi kwa huyo askari wa Sunil, alafu akasepa kumuonyesha kwamba baba niko jiandae.
Cigarette जाने के लिए
Jamaa amewasha fegi amesepa.
चला गया। क्यों साहब?
Kwa hiyo kuna shida gani mkuu?
Duty ठीक से किया करो।
Okay.
Kuwa makini na kazi. Okay mkuu. Ana wasiwasi, anamjua sana Shikari mudaji, ni kweli. Basi leo kama kawaida hapa ni shule, mtoto alikuwa ametoka darasani, wanaelekea nyumbani majira ya mchana.
बोल सकता।
Binti amekuja kumchukua mtoto wake. Shikari akamtokea mke wa Sunil.
जी।
आप थोड़ा ना
Hello. Sasa mama amjui wewe ni nani?
को लेने
Sasa mimi rafiki wa mume wako.
आपके भी बच्चे यहीं पढ़ते हैं?
Mwanao naye anasoma hapa?
कोई औलाद इसलिए इन बच्चों को देखने ही आ जाता।
Anasema hapana. Mimi napenda sana watoto, kwa hiyo nilikuja hapa kuangalia angalia watoto.
बच्चे को जन्म देने से पहले
I am sorry.
Mimi sina mtoto lakini ndio hivyo.
अब Rathore साहब नहीं आए?
Rathore साहब yuko wapi?
मेरा नाम शेखर है।
Mimi naitwa Shikari.
Hi.
Hai.
8 साल पहले अच्छी दोस्ती थी हमारी।
Miaka kama 5 6 tulikuwa marafiki wakubwa sana na mmeo.
लगाई ना।
Muulize tu atakuwa ananijua. Mpigie hebu. Jamaa akapigiwa simu. Ndio.
हाँ।
मैं चिराग को लेने आई हूँ।
Nimekuja kumchukua Chirag, lakini pia nimekutana na rafiki yako wa zamani sana.
कौन
Nani huyo?
लो खुद ही बात कर लो।
Ngoja uongee naye.
हाँ भाई, अब
Hello bro, vipi ni aje sasa muda mrefu jamaa wangu.
इतना प्यारा बेटा आपका।
Naona na mtoto mzuri niko naye hapa anaitwa Chirag na mke bado bomba bomba.
बोल रहा?
Wewe nani mbona sikukumbuki?
Shekhar.
Mi Shikari. Shikari.
तुम वहां क्या कर रहे हो?
Unafanya nini hapo?
अरे भाभी से बात कर।
Ah, naongea na shemeji yangu.
इतनी खूबसूरत बीवी।
Mzuri sana shemeji yangu.
खाना
Wapumbavu.
हाँ हाँ जरूर
Haina noma. Sasa unaongea vibaya, anatuliza ile wife asijue kama kuna kaugomvi.
भी खाऊंगा और drink
Hana shida hapa, tutakwenda kupata kinywaji pamoja. Chiragi nitatembea naye. Halo, akakata simu. Shit, jamaa akajua sasa familia yake iko hatarini. Maki jamaa si mwema. Sasa kulikuwa kuna jam sana barabarani usiku, ilikuwa ni shughuli pevu.
ओह,
Anataka kuwahi kwenda kuisaidia familia yake, maana inaonekana kuna hatari ambayo si ya kawaida. Eh bwana. Sasa amefika hapo anashangaa Shikari hayupo.
क्या हुआ अब है?
Abe, kuna shida gani?
कहाँ गया वो?
Ameenda wapi huyu? Nani?
बातें कर रही थी।
Huyu jamaa ulikuwa unaongea naye sasa hivi. Ah, yule rafiki yako. Rafiki yangu yupi?
क्या करो?
अरे वो स्ट्रेंजर कैसे? वो तो
Sasa na shida gani? Mbona ni mtu mzuri tu.
साला क्रिमिनल है वो।
Pumbavu mhalifu ule.
क्यों बुलाया?
Mhalifu nani kasema? Kasema nani? Mimi si ndo nakwambia. Oish. Sasa mama kashangaa.
Mom, क्या हुआ?
Mhalifu wewe ni Samu hivi? Eti mama kuna shida gani ambaye baba yako ana visirani vyake mtu ni nyumbani?
4 घंटे 14 minute हो गए हैं, लेकिन ये
Sasa usiku masaa 24 unafanya kazi tu mwanaume, hamna hata muda unakuwa unacheka hata kidogo.
ACP साहब आपको मालूम है इसकी ड्यूटी कब
Hivi SP hapo umesahau kwamba umeoa?
क्या है?
Nini sasa hii? Mimi naongea naona angalia tu, tuongee eti.
वैसे I think it's very cute.
Nafikiri itakuwa ni vizuri leo. Leo eti eh?
Okay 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 okay, मैं कभी किसी से बात नहीं करूंगी।
Ngoja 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 ngoja. Siongelee hilo jambo tena. Tuongelee vitu vingine.
ने मुझसे भी बात की ना,
Tuongelee basi hata mambo mengine. Leo mama sijui alikuwa anataka nini sasa. Mzee mkubwa hataki kabisa ujinga huo.
इतनी बदतमीज और बद।
Sasa kuna shida gani? Basi tuongee vitu vingine, tuache kuongea hivyo. Sawa?
अब तो मुझसे बात कर लो ना।
Ongea basi na mimi. Mara Chiragi.
पापा मम्मी से कुछ बोलो।
Baba si useme kitu, mama anaongea saa zote tu, wewe uongei.
इतने टाइम से सॉरी बोल रही है।
Sorry mom.
Samani mama. Nilikuwa nimekuja kumboost mzee aongee, aongei. Okay. Ulale salama. Sasa Chiragi akapitiwa na usingizi. Ya wakambembeleza mtoto paka kalala. Baada ya Chiragi kulala leo mama anataka ile ndoa alifunga kipindi kile ifanywe active leo. Sikilizia song hilo mzee, utapenda. Yuko bafuni anapiga maji kwanza, anajiandaa. To umetoka kuuza mavitumbua na kurupuka hivyo hivyo tu. Bibi anajiandaa kwanza kwa sababu leo ni siku special kwa ajili yake na mumeo. Sasa sikilizia ile songi utapenda.
अखियां लड़ा जा, बाहों में आ जा, ये पल चुरा जा, मुझ में समा जा। यूं ही नहीं ये दिल किसी पे आता है, हाँ रिश्ता नहीं बेवजह यूं ही जुड़ जाता है।
Kelele, mtoto amelala.
या लड़ा जा, बाहों में आ जा, ये पल चुरा जा, मुझ में समा जा, ये दिल ले जा सनम।
पे जुल्फें बिखरा दूं, मैं जिस्म की खुशबू से सांसों की बगिया महका दूं। छू के तुझे जानम आजा जरा बहका दूं, देखा न हो तूने वो रंग छलका दूं।
Mama na kelele nasumbua. Jamaa akaenda chumbani, kafungua mlango, usingizi siku hiyo hakuna kabisa. Mama anabadilisha mapigo, yaani leo mpaka mzee akubali. Kila pigo mama atapiga leo, hawakatagi tamaa wala. Jifunzeni sasa hapo akina dada mambozi.
कभी कभी तो ऐसा रुमानी मौसम
Si unaona sasa amekubali, kaingia kingi.
मजा न ले जो इसका, बाद में वो पछताता है। ये दिल नशी।